Yes, hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV na wewe ambaye unatufuatilia, nikushukuru sana kwa kuwa umejiunga na familia ya Zoomer Online TV, nawe uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapo jiri. Kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili nawe uendelee kupata taarifa zetu. Kama hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo, ili kila wakati tunapoweka taarifa zetu zenye uhakika na ukweli basi zipate pia kukufikia wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Leo nimekukusanyia taarifa nyingi na nzuri, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima linalomhusisha Mzee Mpili, ikiwa ni siku chache tu baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kukipiga dhidi ya Young Africa na kuweza kufungwa goli moja. Ahadi iliyotolewa na Haji Sunday Manara imetekelezwa, lakini kubwa katika stori hii ni pale ambapo nitakujuza kwamba Mzee Mpili pamoja na msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Haji Sunday Manara wamekuwa kitu kimoja na wameizungumzia pia safari nzima ya kwenda Kigoma kwa ajili ya kwenda kukutana kwa timu mbili kati ya Simba na Yanga katika kombe la FA. Cha muhimu zaidi, endelea kusalia nasi na wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo ili tuendelee kuwa pamoja. Ikiwa ni siku chache tu tokea klabu ya wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Young Africa waweze kuchuana katika uwanja wa Mkapa, ambapo Simba Sports Club waliweza kulala kwa bao 1-0. Leo hii Haji Sunday Manara ameweza kutimiza ahadi ambayo alimwekea Mzee Mpili, akimwahidi kwamba endapo klabu ya Young Africa itaifunga Simba goli, basi atampa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 1 fedha za Kitanzania. Haji Sunday Manara ameweza kutekeleza ahadi yake kwa kumchukua Mzee Mpili pale Kariakoo na kuweza kupita naye katika klabu yake ya Yanga, jambo ambalo limewafurahisha baadhi ya viongozi na washabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka. Ikumbukwe kwamba ahadi hiyo iliwekwa na Haji Sunday mwenyewe kabla ya mechi ya watani wa jadi ama dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi pamoja na Yanga. Hata hivyo, Haji Sunday Manara aliweza kuandika katika ukurasa wake na kumwambia Mzee Mpili atakaporejea kutoka kwenye safari ambayo amekwenda, basi ataweza kumtunuku ama ataweza kumpa zawadi yake ya shilingi milioni 1 fedha taslimu baada ya Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Jambo kubwa ambalo usilolijua mtazamaji wa Zoomer Online TV, mzee amezungumzia pia safari yake kuhusiana na namna ambavyo anaweza kwenda Kigoma, ingawa tayari alishazungumza na kusema kwamba ile gemu ya Kigoma tayari amekwisha kuimaliza, ila leo baada ya kupokea hela amezungumza mengi ambayo mtazamaji wa Zoomer Online TV huenda usiamini, lakini ni kweli Mzee Mpili ameweza kuzungumza hayo. Lakini wakati anasema hayo pia msemaji ama semaji la Simba Sports Club limeweza kugongea msumari kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mzee Mpili. Mpili ameonekana kuwa maarufu kwa siku kadhaa ama kwa siku chache zilizopita, ikiwa washabiki wamekuwa wakimzungumzia kwa namna tofauti tofauti, mashabiki wa Yanga wakimsifu na kumpongeza huku wakiendelea kumuomba azidi kuiboresha timu kama vile yeye ndo alikuwa anacheza uwanjani, lakini mashabiki wa Simba wamekuwa wakimkandia pia na wengine wakimchukia, wengine wakimposti, jambo ambalo pia Haji Sunday Manara ameweza kulizungumzia kama chuki, lakini pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba mpira sio ugomvi wala mpira sio matatizo, badala yake mpira ni kupendana. Mzee Mpili pia ameweza kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba watu wachache ambao wanaingia katika mpira wa sasa ndio wamekuwa wakiharibu namna ama tafsiri halisi ya mchezo ama tafsiri halisi ya utani. Huyu hapa Mpili akizungumza ama akizungumzia kuhusiana na zawadi ambayo ameweza kupewa ya shilingi milioni 1 fedha taslim. Mpili.
Mimi nashukuru amenichukua Babu Haji kanileta kwake, na ahadi aliyoahidi katimiza, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, na mama yake vile vile, mama yake mkubwa, mama yake ndogo, nimewakuta wote na dada zake. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Wako katika nyumba, nimeiona nyumba iko nyumba mzuri, haina tatizo. Safi kabisa, wallahi alazim. Nimeshukuru Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ndio yanatosha, yanatosha.
Mzee Mpili, watu wengi wanafikiri kwamba mpira ni uadui, lakini tumeona leo umepata nafasi, umeonana na Haji, amekupa zawadi yako.
Na sikutegemea huu mpira ni kitu burudani. Mpira unaitwa burudani. Mpira uko katika uadui. Nasema ukweli, mimi sikutarajia. Lakini Haji namshukuru kweli kweli. Mungu amzidishie umri mrefu babu huyo. Na mambo yake yaende vizuri kwa uwezo wa Allah, amfanyie mepesi.
Nashukuru sana.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao
Mashabiki wasilete uhasama. Unajua mpira hutaki ugomvi, mpira hutaki kutupiana mawe, hivyo vitu havipo katika mpira. Wakati wa nyuma watu walikuwa wanacheza mpira, wakimaliza game wanakumbatiana, wananunuliana soda. Kwa lilivyo kitu, huo ndio mpira. Kwa lilivyo mpira hauna uhasama. Watu wanazikana kuhusu mpira. Wallahi, zamani watu wanazikana, mtu anakwenda kufanya faraja kwake, anakaa pale anatama tanga. Timu na timu wanakaa matanga mpaka inamalizika Tanga, watu anaanua, anarudi nyumbani kwake. Hilo kitu sahihi, sisemi maneno ya kubahatisha. Wakati wa nyuma ndio ilivyokuwa hivyo, sio uhasama. Namshukuru Haji bwana, asante sana baba. Babu yangu nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Yes, jambo kubwa ambalo limewashangaza wengi pia katika mazungumzo aliyofanya Mpili ni pale alipoulizwa ama alipohojiwa kuhusiana na mechi ambayo inakwenda kuchezwa Kigoma tarehe 25 ikiwa ni yale mashindano ya FA. Mpili ameweza kufunguka kuhusiana na safari ama namna ambavyo yeye ameweza kujiandaa kuhusiana na safari nzima ya kwenda Kigoma.
Safari ya Kigoma mimi process yangu bado haijakuwa sawa kwa kweli, sijajua, lakini
Yote ya yote, msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara na yeye ameweza kufunguka ama ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la yeye kumpa zawadi Mpili, lakini pia kuzungumzia swala zima namna ambavyo mpira sio uhasama, badala yake mpira ni jambo la furaha, tofauti na tafsiri ambayo watu wengi wamekuwa wakiichukulia. Huyo hapa Haji Sunday Manara.
Nilimpigia simu mwenye Mzee Mpili. Mzee Mpili, iwapo ukinifunga mimi nitakupa milioni 1.
alipiga simu. Ni kweli kasema.
Na Mzee Mpili akaikumbushia ahadi yako kwenye vyombo vya habari. Kwa mimi wajibu wangu kutimiza ahadi. Bahati mbaya baada ya mechi nilisafiri kikazi, nimerudi leo, lakini nikamtafuta, nikamwambia Mzee Mpili, bwana uko wapi? Nikamfuata Kariakoo, nikapita naye kwenye klabu yake ya Yanga, wakamuona naondoka naye, wakashangilia, wakashangaa kwanza kuniona mimi na Mzee Mpili kwenye gari. Ilikuwa surprise.
Walishuhudia sana.
Kila mahali watu wanakuwa surprise, lakini nimemleta nyumbani kwangu, mfanya naye kidogo angalau interview. Bahati nzuri nimewakuta wazazi wangu, nao wamekuja nyumbani, basi imekuwa raha na amewaona wazazi wangu, wamefurahi.
Raha sana, raha sana, raha sana.
Mpira ni furaha.
Sana.
Mpira sio vita.
Sana.
Mpira ni anachokifanya Mzee Mpili kwa timu yake, anaisaidia kuhamasisha.
Furaha. Ni kweli.
Ninachokifanya mimi timu yangu, licha ya kuwahabarisha, lakini nahamasisha.
Ni sahihi.
Usitegemee Mzee Mpili aje kusema Yanga itafungwa, au usitegemee Simba mimi nije kusema Simba itafungwa.
Ni kweli. Hawezi kusema.
Watu wasema bwana, kwa nini unaambia wachezaji wetu wameokotwa? Sisi mbona tuliambiwa tunatoka matopeni? Mbona tuliambiwa tunashindia miogo sijui na kitu gani? Ndio lugha za kuhamasisha.
Ya mchezo. Ya mchezo.
Hizo ndo lugha za utani. Yaani mimi siwezi kwenda kusema Simba leo itaenda kufungwa, wala Mzee Mpili hata msemaji wa Yanga. Ni lugha za mpira. Watanzania wavumilie, wasije watu wapya ndio wanatuletea tabu. Wanadhani mpira ni uadui.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mpira sio uadui, mpira ni starehe.
Ni kweli, ni kweli. Watu wapya wanatuletea wadi kweli.
Mpira watu wapya.
Ni kweli kabisa.
Watu wapya wanaokuja wanaojua mpira kwenye mitandao, lakini sie tunajua football. Mimi nimekubali, wewe dhani milioni Mzee Mpili ataenda
Muda mrefu.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la soka na kubainisha kwamba soka sio uhasama bali soka ni upendo na mambo mengine kama hayo. Lakini kubwa ambalo ameweza kulizungumza naye Haji Sunday Manara akaweza kugongelea msumari kuhusiana na kauli ya Mzee Mpili ni kuhusiana na usafiri atakaotumia Mzee Mpili kuelekea Kigoma tarehe 25 ili kuweza kushuhudia mechi itakayopigwa dhidi ya Simba na Yanga.
Safari ya Kigoma mimi process yangu bado haijakuwa sawa kwa kweli, sijajua, lakini mimi nilikuwa mwenye hata nisende. Lakini babu yangu huyu ananiambia nitamwambia fulani, atamwambia tajiri huyu nani rafiki yake huyu Harisi hapa katika engineer tajiri yake, nitamwambia kukatia tikiti ya ndege. Ikiwa
Atakukatia tiketi ya ndege. Nitaongea na Heso amkatie tiketi ya ndege. Haiwezekani Mzee Mpili kawapa hamasa alafu ampandishe daladala bwana. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani wewe uondoke na treni, unatakiwa upandishe daladala ili ningekupiga 5 kule.
asante sana.
Yes, hii ni Zoomer Online TV. Asante sana kwako ambaye umefuatilia, lakini asante sana kwako ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa za ukweli na zenye uhakika, lakini kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu zote, lakini pia ukilike na kuweka comment yako, nami nitakuwa Naisoma comment yako moja kwa moja bila ya hiana. Nikutakie utazamaji mwema, kuwa na wakati mwema.